Ndani ya Yanga tetesi za kuhusiana na mchezaji wao mshambuliaji mzungumzia Fiston Mayele kutajwa kuweza kutimkia katika klabu ya Kaizer Chiefs imemuibua mkurugenzi mtendaji wa klabu hiyo mzungumzia CEO Senzo Mazingisa ambaye ameeleza ukweli na uwazi kuhusiana na dili hilo na kila ambacho kinaendelea, na Fiston kutajwa kuweza kujiunga na Kaizer Chiefs ya nchini Afrika ya Kusini. Tunafahamu pia urafiki ambao wako nao Yanga pamoja na Kaizer Chiefs na ushirikiano ambao wako nao ni wa karibu. Kwa hiyo acha tujue kwamba ni kitu gani ambacho kipo kwa hivi sasa, kwa sababu taarifa hizi zimeendelea kuweza kuchukua nafasi au tetesi zinazidi kuweza kuzungumzwa zaidi. Inaonekana kama jambo limekuwa liko serious sana, ama ukweli uko sehemu gani? Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote pia wa karibu yako. Lengo ni moja tu, sisi sote tuweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Taarifa tetesi za kuhusu Bwana Fiston Mayele kuweza kujiunga na Kaizer Chiefs zinazidi kuzungumzwa kadri siku zinavyozidi kwenda, na mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kizuri kwa msimu huu, msimu wake wa kwanza, lakini kiwango cha juu sana, na huenda ndicho ambacho kimewafanya Kaizer Chiefs kuanza kumfuatilia Bwana Fiston Mayele na kusababisha tetesi kuwa nyingi zaidi kuhusiana na mchezaji huyo kuweza kuondoka.
In midfield,
Sasa kwa mujibu wa mtendaji mkuu wa klabu ya soka timu ya wananchi, namzungumzia Senzo Mbatha Mazingisa, ameweka wazi tetesi za mshambuliaji wao Fiston Mayele kuweza kutimkia ndani ya Kaizer Chiefs kama ambavyo imekuwa ikizungumzwa au kama ambavyo tetesi zimekuwa zikiendelea kwa hivi sasa. Senzo amenukuliwa na anasema hivi,
Roger.
hizi ni propaganda tu, sikwambii hivi kwa maana ya kukanusha tu, ila nimefuatilia hadi Kaizer ndani, hakuna huo ukweli.
His
Unajua wapo wengine wanazisikia klabu kama Kaizer, Orlando Pirates na Mamelodi Sundowns, lakini kwangu ni tofauti. Anasema kama Kaizer wanamtaka Mayele au kutaka chochote kutoka Yanga, nafikiri kama sio mimi basi ndugu yangu Hersi Saidi atakuwa wa kwanza kujua tu. Anasema tuna bodi pale Mautange ambaye angetujulisha haraka, ndicho ambacho amesema Senzo. Sasa hizi ni taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kuzungumzwa kuhusiana na Fiston Mayele kuweza kujiunga na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo Senzo ambacho amejaribu kuweza kukizungumza ni kwamba hakuna ukweli kuhusiana na taarifa hizo, na kama kungekuwa kuna ukweli basi wangejua moja kwa moja mapema sana kutokea ndani, na hizi taarifa zimefuatiliwa kwa undani zaidi na kuweza kubaini hakuna chochote ambacho kinaendelea. Ni tetesi zinabaki kwa tetesi kama tetesi nyingine ambazo zimekuwa zikizungumzwa kuhusiana na wachezaji mbalimbali. Lakini kama Fiston Mayele atajiunga na Kaizer Chiefs, manake ni kwamba haitakuwa mara ya kwanza kwa Yanga kuweza kuachia wachezaji ambao ni tegemeo au mchezaji ambaye anafanya vizuri. Na kukumbusha tu kwenye dili la TK Master Tuisila Kisinda ilivyokuwa, alikuwa kwenye kiwango bora sana, lakini wakaja Berkane wakaangalia kibiashara na faida pia, wakaamua kuweza kumuuza TK Master, na kwa jinsi ambavyo dili lilikwenda inaonyesha kabisa ni wazi timu iliweza kuweza kupiga pesa nyingi sana kupitia kuuzwa kwa Tuisila Kisinda kwenda klabu ya RS Berkane. Kwa hiyo Hili nafikiri na wenyewe wamejiridhisha, lakini ni tetesi zinabaki kuwa hivyo, kama tetesi nyingine ambavyo zinazungumzwa, kama tetesi ambazo zimekuwa zikiwahusu wachezaji wengine kuweza kujiunga, kama ambavyo wengine wanazungumzwa kuweza kujiunga na Yanga. Fiston Mayele msimu wa kwanza tu ameonekana kuweza kung'aa, na usajili huu ndio ambao unaonekana pia umeilipa zaidi Yanga mpaka sasa hivi amescore mabao 10, kinara kwenye ufungaji ndani ya ligi kuu, kinara kwenye ufungaji ndani ya kikosi. Hakuna mchezaji ambaye anamkaribia, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo amekuwa bora kwenye msimu wake wa kwanza tu na kuweza kuonyesha makali au kuweza kuonyesha uwezo ambao pengine unaweza kuweza kushawishi vilabu vingine baadaye kuweza kushawishika sasa kufanya biashara na Yanga. Kwa sasa taarifa ni hizo, ama kila ambacho nimeweza kuweza kukutana nacho nikasema nije nikufahamishe. Unasemaje mtazamo wako? Unasemaje kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ndani ya Yanga kuhusiana na Fiston Mayele? Karibu sana, utaacha maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi na kukumbusha uweze kujiunga pia kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo.
Jua Mkule, nimekusikiliza tangu mwanzo, unatumia neno onyo.
Mawasiliano Hassan Bumbuli. Yes.
Sio sahihi, kwa sababu mchezaji aliyebakiza miezi 3 au miwili anaelekea kuwa sio wa kwenu.
Sio sahihi. Sawa.
Ingekuwa kuna timu inataka kumnunua, nielewe vizuri, inataka kumnunua labda ana mkataba, tungetoa onyo kwamba auzwe. Lakini mchezaji ambaye anakwenda kwenye alikuwa mwishoni mwa mkataba wake, unamuonya?
Mwishoni mwa mkataba wake.
Sasa sikiliza.
Na anaruhusiwa kufanya mazungumzo.
Anaruhusiwa yeye mwenyewe kwanza sasa hivi kuamua.
Wewe Mkule utamuonya nani?
Unamuonya nani?
Sikiliza.
Wewe Mkule ndo unaonya.
Tumsikilize kwanza Bumbuli hapa, alafu pengine kutakuwa kuna hoja zingine ambazo zikaibuka kutokana na majibu yake. Hassan Bumbuli.
Mtuache kwanza jamani, mtuache tupambanie ubingwa, alafu hayo mambo mengine mtatuuliza siku nyingine. Acha timu isafiri ije kupambania pointi 3, msianze kuwachanganyia habari wananchi.
Lakini mkichelewa chelewa hivi tayari atakuwa anaelekea huko kumwaga wino, maana anakoelekea atakuwa yuko free kuweza kufanya mazungumzo na timu itakayomhitaji, na inaonekana ofa ni kubwa sana ambayo imewekwa mezani.
Mkule, tuacheni kwanza, jambo letu lililoko mbele ni ubingwa bwana. Acheni hiyo kwanza lipite, acheni tupambane. Haya mambo mengine myaache, mtayazungumza wakati ukifika.
Lakini wakati nyinyi mnajipanga na ubingwa, kuna wenzenu wanajipanga kuwabomoa kwa sababu wanajua kabisa kwamba kuna mahala pa kupita.
Unadhani ni una urahisi kiasi hicho mzee Mkule?
Mimi naamini hakuna lisilowezekana chini ya jua, Hassan Bumbuli.
Basi amini kwamba inawezekana pia yeye kuongezwa mkataba.
Ni lini sasa? Maana muda umeshayoyoma, anaweza.
Wewe usituulize lini, usitupangie sisi. Tutaongeza mkataba tutawaambia waandishi wa habari.